Swafi safala.
Busy busy.
Bizi bizile.
Yes, Gidi. Yes.
Ni wakati wa masaibu Onyango.
Ay, miagi moro jaturwa.
Onyango amepata kibarua kuchimba mashimo pande za Kitengela.
Hapa Kitengela tu.
Yes. Ninajua Onyango ni mtu ambaye anapenda watu.
Yes.
Vile alipewa hiyo kazi, akasema lazima kuje na rafiki yake.
What do you mean?
Na unajua rafiki yake ni nani?
Nani?
Manjoro.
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 Wameambatana.
Wameambatana na Manjoro, Onyango na Manjoro wameambatana pale wanachimba mashimo pande za Kitengela. Hiyo ni kibarua amepata.
Wera ni wera.
Wera ni wera.
Aha.
Sasa ikawa wanachimba mashimo pale, lakini boss wao naye anapumzika karibu na mti fulani hapo karibu.
Aha.
Unajua Manjoro ndiye anakuanga mjanja kati ya Onyango na Manjoro. Manjoro akakaa akafikiria, akauliza Onyango, Onyango, itakuwaje sisi ndio tunachimba mashimo hapa na tuna boss amekaa tu pale karibu na mti? Eh? What might be going on?
Aha.
Huyu ni Manjoro sasa anauliza Onyango. Onyango akasema, in fact, wacha niende nikamuuliza.
Aha.
Onyango akaweka kijiko chini akaenda kwa boss, akauliza boss, boss, itakuwaje kwamba sisi wawili mimi na Manjoro ndo tunachimba mashimo na wewe umekaa tu hapa? Boss akamwangalia akasema, my friend, it is because of something we call intelligence. Boss amwambia Onyango, it is because of intelligence.
Aha. Aha.
Onyango akauliza, intelligence? What is intelligence?
Aha.
Boss akamwambia Onyango, intelligence ni kwa mfano. Boss akaweka mkono wake karibu na mti, yani kwa mti hivi. Akauliza Onyango, nataka ukunje ngumi na upige huu mkono wangu kwa nguvu yako yote.
Mhm. Aha.
Si Onyango anataka kujua intelligence ni nini? Eh?
Aha.
Onyango akakunja ngumi vikamilifu, ngumi aka swing ushone la swing, akaenda kupiga mkono ya boss.
Aha.
Pa! Do you know what happened? Boss alitoa mkono, Onyango akagonga miti pap. Onyango anaanza kutikisa mkono. Boss akamwambia, now that is intelligence.
Yes.
Na ndio maana wewe unachimba shimo pale na Manjoro na mimi nimekaa hapa. Onyango akaamua kurudi kwa Manjoro kwa shimo.
Aha.
Njoro akamuuliza, Onyi kumedaje? Onyango akasema